Kufika tarehe 30 mwezi huu, ni matumaini yangu kwamba kwa Dar es Salaam nzima mpaka tarehe 30 sitoona kibanda chochote kwenye road reserve. Yaani nitoke hapa mpaka naingia Kibaha, kulia kushoto kwenye road reserve hakuna kibanda. Natoka hapa napita Bunju, njia panda Mabwepande mpaka nataka kwenda mpaka wa Bagamoyo, kulia kushoto hamna kibanda kwenye road reserve. Maeneo yote ndani ya Dar es Salaam katika hizo barabara kwa maana road reserve, kufika tarehe 30 ni matumaini yangu mtakuwa mmetuelewa, na kwa sababu niliongeza siku, tufanye kazi na tuvitoe sisi wenyewe. Na wakati mwingine ili zoezi mkilifanya nyinyi wenyewe vizuri, unakuwa unajua nimetoa vitu vyangu hivi hapa. Maana hata vibaka sasa na wenyewe wanafanya zoezi hilo usiku, wanaanza kuiba vibanda na kuviuza kwa watu maeneo wanakohamia. Hizo kesi zimeanza, watu kuibiana vibanda usiku. Hata leo kuna mtu alinitumia message Masaki, wameibiana vibanda. Sasa sio kitu kizuri. We kibanda si cha kwako, hama mchana. Usiku sasa hivi kuna watu wanaona ni dili, wana kwamba bwana wewe umehamia Kigilagila, sisi tutakuletea kibanda kabisa. Kwa anakiiba, anaiba Masaki, anaiba Mwenge, anaiba wapi, anapeleka kibanda kama maana vingine vinabebwa kabisa na vikirikuu hivi matolori wanapeleka. Kwa hiyo tuwe macho, usipate gharama. Shughulikia kibanda chako wewe mwenyewe, hamia eneo unalotakiwa kuhamia. La pili, ni matarajio yangu kwamba mitaro yote na mifereji itakuwa wazi. Na nimejifunza, mimi napita kimya kimya maeneo yote ambao kulikuwa na vibanda kwenye mitaro inanuka, kwa sababu mtu anachinja kuku, ananyonyoa, anadumbukiza mule utumbo, anamwaga mule, kunanuka. Huko ndo tulikofikia. Yaani baada ya kutoa vile wametoa, wamevunja, ukipita unaona kabisa humu kuna vitu gani? Kwa sababu uchafu. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba kufika tarehe 30 katika mitaro yote na mifereji sitaona kibanda chochote. Lakini pili, ni matarajio yangu kufika tarehe 30 njia zote za watembea kwa miguu zitakuwa wazi. Ni matarajio yangu pia kuona kila taasisi zote, nyumba za watu binafsi mijini zinakuwa hazina vibanda au biashara kupangwa mbele yao. Ni matarajio yangu kwamba mahali popote kwenye maduka ya wafanyabiashara hakutokuwa na watu wanaofanya biashara mbele ya na kuwaziba wenzao kutokufanya biashara. Ni matarajio yangu kuona kwamba mule Kariakoo mitaa yote inapitika vizuri. Kwa hiyo tukifanya hivyo tukafanikisha tarehe 30, mpango utakaofuata ni wa kuifanya Dar es Salaam kuwa safi, na nitazindua mpango mwingine wa pili tarehe 6 wa usafi Dar es Salaam. Na tumeenda kimkakati kwa sababu moja ya changamoto ya kuto kuifanya Dar es Salaam iwe safi ni kwa sababu ya kufanya biashara holela. Sasa hilo litakuwa limeisha baada ya mpango huu. Mpango unaofuata Nitakaozindua utakuwa na kitabu kama hiki, ni wa kuifanya Dar es Salaam iwe safi. Nao tutazindua tarehe 6 ya mwezi wa 11.